Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na hii leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha kwenye pita pita za kwangu. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Naam, nikafika eneo la Mithanga, Mithanga iko kule Machakos, yani Machakos, ambapo basi yasemekana kwamba kuna sinema ya Bwerere ilishuhudiwa eneo hili, ndugu wawili walipopigana waking'ang'ania mahari ya dada yao. Kulingana na habari ni kwamba wazazi wa ndugu hao waliaga dunia na wakawa wakisaidiwa na wasamaria wema. Inadaiwa kwamba dada yao alipata mchumba na baada ya kumaliza masomo ya chuo kikuu na shamra shamra za kulipa mahari zikapangwa. Siku ya kulipa mahari ilipowadia, sherehe ya kukata na shoka iliandaliwa. Lakini hata hivyo, punde tu wageni walipoondoka, ndugu hao walianza kuzua rabsha, ambapo basi hao walilimana makonde. Huyu anasema hii ni yangu, hii ni yangu, mimi nachukua hii mahari, mimi ndio mkubwa. Hapana, mimi ndio mdogo, mimi ndio last born. Mimi mnang'ang'ania really? Okay. Si mtafute vyenu, wacheni kung'ang'ania mahari ya dada yenu. Ai, tabia gani? Anyway, yalifanyika eneo la Mithanga kule Machakos. Tunapotafakari hayo, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la Kiambiu. Kiambiu yasemekana kuna kipusa mmoja aliyehamia mtaa huu wa Kiambiu miezi michache iliyopita. Basi yasemekana kwamba alikabiliwa vilivyo na wapangaji kwa kubadilisha bafu kuwa msalani. Msichana huyo inasemekana kwamba mtoto Penyenye zasema mtoto wa watu alikuwa ameumbwa akaumbika. Hata hivyo alikera majirani alipogeuza bafu ya ploti mahala pa kwenda haja ndogo. Yaani anaona kwenda choo ni chafu, kwa hivyo ni heri aende kwa bafu amalizie kule. Nani ataosha? Na zile bafu za kushia. Tabia hata kama umeumbwa ukaumbika mrembo wa watu, uchafue ndio uchafu wako ndio usafi wengine, ushindwe mfululizo. Anyway, ilifanyika Kiambiu. Nikimalizia eneo la Mila, inaitwa Milalulu kule Galole. Milalulu kule Galole, kuna babu wa hapa amezua gumzo mtaani kuwataka wakazi kujiandaa kwa utajiri wa ajabu licha ya kiangazi kikali kinachoshuhudiwa. Mzee huyo aliwaambia wakazi kwamba amepata ufunuo kwamba hali itabadilika hivi karibuni, hata kama wataalamu wa utabiri wa hali ya anga wanasema hakutakuwa na mvua ya kutosha. Kwa hivyo mzee anasema mimi ni babu, nawaambia itakuwa hivi eh? Mimi ni mzee nasema. Ai! Anasema mzee kula anaona kama ameketi, kijana watu kipanda mti. Uone, sijui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala.